Naam, huu ni Mshikemshike, uko nami Akida Kilango. Tafadhali iwe nami hadi tamati. Tukiweza kutazama yale ambayo tumekuandalia usiku huu. Rais wa klabu ya Yanga Mhandisi Hersi Saidi ameomba wadau bila kujali itikadi za Yanga na Simba kujitokeza kuwasaidia watoto wenye ulemavu kwa kuchangia gharama za matibabu yao ya changamoto ya miguu ya kifundo. Naam, na katika hili na muda huu naungana na ofisa habari ama meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe ili kuweza kuzungumza naye kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuendelea. Ally Kamwe, kama unanisikia muda huu?
Na kusikia vizuri Akida Kilango. Vipi hapo studio?
Studio tuko vizuri kabisa. Habari ya mfungo, naona mwezi umepata mfungaji.
Mahakika tumeianza Ramadhani vizuri na alhamdulillah tunaendelea nayo vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie Waislamu wote ambao tupo kwenye funga tuendelee na ibada hii na tuimalize salama inshallah.
Tumeanza wiki ambayo ni wiki ya moto kweli kweli kuelekea katika dabi, Young Africans mkiwa ndio wenyeji wa mchezo huu. Tujalie maandalizi kuelekea katika mchezo huu muhimu kabisa ambao unaitikisa kama si Afrika Mashariki basi Afrika kwa ujumla.
Yes, ni mchezo mkubwa, mchezo wenye hadhi na thamani ya juu kabisa. Tafiti mbalimbali barani Afrika ambazo zimefanywa na mitandao tofauti tofauti zinaitaja Kariakoo derby, mchezo huu wa Yanga dhidi ya Simba, kuwemo kwenye dabi tano bora barani Afrika, kuwemo tu kwenye nafasi moja katika hizo tano. Maana yake mchezo huu ni mchezo wenye thamani kubwa, lakini upekee sasa wa Kariakoo derby, upekee ambao haupatikani sehemu yoyote ile barani Afrika, ni hii wiki ambayo umeizungumzia, wiki ya maandalizi kuelekea Kariakoo derby. Sasa hivi kwenye kila kijiwe, kwenye kila ofisi, kila sehemu ambayo utapita Tanzania, mjadala ni Machi 8, mjadala ni Kariakoo derby, Young Africans Sports Club dhidi ya Simba Sports. Sisi kwa upande wetu kama Young Africans tunafahamu ugumu wa mchezo huu, tunafahamu ukubwa wa mchezo huu na tunafahamu pia thamani ya kushinda Kariakoo derby siku ya tarehe 8. Kitu ambacho niwaambie mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans, tayari maandalizi ya mchezo huu yameanza. Wachezaji wetu wameshaingia kambini tayari kabisa kujiandaa vizuri kuelekea siku hii ya tarehe 8 kuwakabili Simba Sports. Tuna rekodi nzuri, watu wengi wamekuwa wakisema hivyo. Tumeshashinda mara 4 mfululizo dhidi ya Simba Sports. Hiyo rekodi nzuri hiyo ndiyo imeongeza pia ugumu kwenye mchezo huu wa tarehe 8. Ugumu kwa sababu wenzetu watakuja sasa wakitaka kupambana, si tu kupata pointi 3 bali kufuta kabisa uteja ambao upo mbele yetu. Kwa hiyo tunajiandaa na hilo na tuko tayari kupambana nao, na inshallah kwa maandalizi ambayo tunayafanya, kwa quality ya timu ambayo tuko nayo, na kubwa zaidi support kubwa, hamasa kubwa ambayo mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans wako nayo, tutakwenda kupambana, tutapata matokeo mazuri siku ya tarehe 8 inshallah.
Ally Kamwe, ukiangalia alama ambazo mnazo ni Young Africans lakini walizonazo wapinzani wenu Simba Sports Club, ni wazi kwamba kama mambo yataendea uzuri kwa upande wao wakashinda michezo yao, alama itakuwa ni tofauti ya alama moja. Mchezo huu una umuhimu gani katika kuweza kumpata bingwa wa ligi katika msimu huu wa 2024 2025?
Kitu kimoja ambacho mimi sikubaliani na wengi, na si kwamba ni kitu kibaya, mimi sikubaliani nacho, ni kwamba Kariakoo derby hii ndio inakwenda kuamua bingwa wa msimu. Mimi binafsi sikubaliani nacho kwa sababu naamini sana kwenye hisabati za mchezo wa mpira wa miguu. Tukicheza na Simba siku ya tarehe 8 tutakuwa tumebakisha michezo 7. Kimahesabu Yanga atakiwa apambanie pointi nyingine 21. Kwa hiyo unaweza ukashinda tarehe 8 lakini ukajikuta una mzigo mzito au mlima mkubwa wa kupanda kupata hizo pointi 21. Ni mchezo muhimu, mchezo mgumu, mchezo wenye thamani, lakini kwa watu wabobevu kabisa wa mahesabu ya football itakuwa ni jambo la haraka sana kusema kwamba mechi hii ndio itakwenda kuamua bingwa wa msimu, kwa sababu Yanga tukishinda mechi hii tofauti ni pointi 4 na mbele kuna pointi 21 za kugombea.
Kwa hiyo kimahesabu haikubali kabisa kwamba difference ya pointi 4 kama tutashinda itakuwa ndiyo sababu ya Yanga kuwa bingwa. Mimi niwaombe mashabiki wa Young Africans tujiandae kwa ajili ya pointi 3 dhidi ya Simba Sports Club. Tusijiandae kwa ajili ya sherehe za ubingwa. Tujiandae kwa ajili ya pointi 3 zituweke vizuri kileleni. Baada ya hapo tuendelee na maandalizi na maandalizi, tushinde michezo inayofuatia tuweze kuwa machampioni. Hakuna bingwa mwisho wa msimu atakayepatikana kwa kumfunga mtani wake. Bingwa mwisho wa msimu ni yule mwenye pointi nyingi zaidi baada ya michezo 30 au michezo kadhaa ambayo mpinzani wake hawezi kufikia hizo pointi. Huyo ndio atakuwa bingwa. Sasa kwa sasa hivi bado, kwa mimi niwaambie wanachama wa Yanga, acha watu wachambue, acha watu waelezee, lakini sisi akili yetu iwaze ubingwa, iwaze pointi 3 dhidi ya Simba kama tutakavyowaza pointi 3 dhidi ya Fountain Gate, Tabora na Namungo huko mbele. Lakini kwa kuwa sasa hivi ni Kariakoo derby imekuja, ni mechi kubwa, ina heshima yake, ina hadhi yake, tuiendee hivyo hivyo tukiamini tunakwenda kupambania pointi 3 ambazo zitatuweka vizuri kileleni na sio kutupa ubingwa wa ligi msimu huu.
Ally Kamwe, kuelekea katika michezo mbalimbali, katika hamasa ambazo mmekuwa mkizifanya, huwa mchezo husika mnaopeleka kwa mchezaji fulani, labda Young Africans kuelekea katika dabi hii ya Machi 8, mpaka sasa mlishafikia uamuzi juu ya hilo?
Hapana, hatuna mtu, hatuna kikundi ambacho tumeipa hii mechi ya Kariakoo derby. Hii ni mechi ambayo najua saa hizi matawi ya klabu ya Young Africans yatakuwa wanajiandaa vizuri, mengine kuja Dar es Salaam, Benjamin Mkapa. Kwa hatutaki kuwajaza details nyingi vichwani mwao, hatutaki kuwatia pressure kubwa wachezaji wetu nyakati hizi. Tunataka kila kitu kiwe cool, kila kitu kibakie kwenye mstari wake, watu wafanye maandalizi vizuri, tuje tupambane kwenye Kariakoo derby, tuchukue pointi 3 inshallah. Kwa hiyo mechi hii shekhe haina jina lolote. Kama itakupendeza Akida Kilango, ukiitaka mechi tuipe jina lako, kwa kuwa wewe ni mtangazaji hapo tutaipa, hakuna shida.
Panapo majaliwa. Umezungumzia kwamba unaweza ukachukua ubingwa pasi na kumfunga mtani wako. Ubingwa bila kumfunga mtani unanoga?
Ni ladha ambayo mashabiki huwa wanafurahia kumfunga mtani, na tunafahamu thamani ya hizo point na tunafahamu pia changamoto ambayo taasisi inaweza kupitia unapopoteza mechi ya Kariakoo derby. Lakini ukija kwenye uhalisia, tayari mzunguko wa kwanza tumeshinda dhidi ya mtani wetu, lakini leo hii tunapozungumza hapa ililazimu mechi ya Azam na Simba iishe sare, ndiyo Yanga tubakie kileleni kwa tofauti ya pointi 1. Maana yake sasa kimpira unaweza kupata pointi 3 kwenye dabi, lakini bado ukahitaji kushinda mechi nyingine ili uweze kuwa bingwa. Na hapo ndiko ambako msimamo wangu umebakia, na hapo ndiko ombi langu kwa mashabiki wa Young Africans, tusiingie kwenye pressure kwamba tunakwenda kwenye mechi ya ubingwa. Hii sio final, hii ni league game, lakini ni mechi kubwa kwa sababu tunacheza na mpinzani wetu ambaye yupo nafasi ya pili kwenye kuwania ubingwa. Kwa hiyo ni mechi muhimu kushinda, lakini twende kwa pressure ya kawaida, tuwaache players wajiandae vizuri, tuwaache technical bench wafikirie vizuri, kwa sababu kitakachotuokoa sisi tarehe 8 ni sisi mashabiki, hamasa yetu kuja kwa wingi na wachezaji kujiandaa vizuri na maandalizi kuelekea kwenye mchezo huu wa siku ya tarehe 8 inshallah.
Nikushukuru sana Ally Kamwe, bila shaka tutapata nafasi zaidi ya kuweza kuzungumza katika vipindi vijavyo kuelekea katika dabi hii.
La mwisho la kuwaomba mashabiki wa mpira Tanzania, ni mechi kubwa, na kama mnavyoona mwendelezo wa tiketi, tayari tiketi za VIPA zilishakwisha kabisa kabla hata hatujatangaza tiketi zenyewe. Tiketi za VIPB nazo zinakimbia kweli kweli. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, niwaombe sana mashabiki wa mpira, hususan mashabiki wa Young Africans, tukate tiketi mapema, tukate tiketi za haraka, tuje Benjamin Mkapa kupata burudani. Hii tabia ya kutegea kuja kununua tiketi siku za mwisho ndio tunakaribisha mazingira ya ulanguzi, mazingira ya kuuziwa tiketi feki vile vile. Tukate tiketi mapema, kesho amka, tembea na kadi yako ya N-card, tembelea kituo kilichotangazwa, nunua kwa njia ya simu, njoo Benjamin Mkapa, ni watu 60,000 tu, tupate burudani ya Kariakoo derby ambayo saizi watu kutoka mataifa mbalimbali Afrika wanatafuta tiketi za ndege kuja kwenye Kariakoo derby. Kwa hiyo ambaye uko Dar es Salaam, upo mikoa ya jirani, nunua tiketi yako mapema hata kwa njia ya simu, tukutane Benjamin Mkapa tarehe 8 inshallah.
Naam, shukrani sana Ally Kamwe.
Shukrani.
Naam, huyu ni meneja wa habari na mawasiliano kutoka klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe. Umeweza kumsikia hapo akizungumza kuelekea katika dabi ya Kariakoo itayokuwa ni Jumamosi, mchezo ukipigwa saa 1 dakika 15 usiku, ukionyeshwa pia mubashara kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Kwa nukta hiyo napata nafasi ya kuungana hapa na mchambuzi wetu Godlisten Muro kuweza kuzungumzia kile ambacho kimetoka kuzungumza muda uliopita. Uko vizuri?
Mzee wangu niko vizuri.
Karibu sana katika Mshike Mshike.
Asante sana, asante sana.
Tumetoka kusikia kile ambacho amekizungumza Ally Kamwe. Amezungumzia umuhimu wa mchezo kutafuta alama tatu, licha ya kwamba tunafahamu ni mchezo ambao utakuwa na presha kubwa kuelekea, ukizingatia na yale ambayo yametoka kutokea pia katika michezo iliyopita, kama ambavyo unaona wananchi hapa walipata ushindi dhidi ya Pamba pale CCM Kirumba.
Yeah.
Joto limeanza kuelekea dabi yenyewe, unalitazama vipi hilo Muro?
Yeah. Ya joto linakuwa kubwa wiki moja kabla ya mchezo, japo joto lilishakuwa kubwa tangu walipokutana mara ya mwisho kwa maana ya mchezo wa kwanza waliokutana ambao Yanga alishinda 1-0. Lakini tunasema wiki moja kabla ya mchezo, familia moja ya watoto 6 wanaweza kuwa watatu wamegawanyika, ni wekundu, watatu ni wanjano, lakini siku ya michezo wanageuka kuwa maadui ndani ya dakika 90. Baada ya hapo undugu unaendelea. Lakini kwa joto linakuwa kubwa zaidi kwa sababu ya namna ambavyo mpishano ule wa points pale katika msimamo ulivyo. Ingekuwa walau kuna gap kubwa, unasema ile pressure inapungua kuelekea kwenye mchezo, inabakia tu ni ile mechi kubwa ya kihistoria, mechi kubwa ambayo ina homa kwa sababu ya kupata sifa ya namna ambavyo unaweza ukaliteka jiji la Dar es Salaam pamoja na nchi nzima na Afrika Mashariki hasa ambavyo inakuwa. Lakini kwa sababu ya ule mbanano wa points, mechi inakuwa ni crucial sana. Inakuwa ina mazingira ama taswira tofauti hata na ligi. Yaani inaelekea kuwa ni mechi ambayo ni kama knockout stage, kama hatua ya mtoano ya michuano fulani mikubwa. Ndio hapa ilipofikia, kwa sababu pamoja na kuwa wakati unazungumza na msemaji Kamwe, lakini bado hii inakwenda kutoa taswira ya namna ambavyo msimu utamalizika. Huu ni mwezi wa tatu. Tunaamini kuna miezi miwili tu imebakia kumalizia msimu. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina taswira kubwa sana kuelekea kwenye hiyo tarehe 8.
Namna mchambuzi wangu huyo Godlisten Muro akiweza kuzungumzia kuhusiana na dabi hiyo ya Kariakoo. Huu ni Mshike Mshike, uko nami Akida Kilango, lakini niko hapa na mchambuzi wetu Godlisten Muro.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Naam, tunarejea tena hapa katika Mshike Mshike. Niko hapa na Godlisten Muro na tayari tumeanza kutazama mchezo wa Kariakoo derby utakaopigwa Jumamosi saa 1 na dakika 15 usiku, na nikusisitize wewe ambaye unatutazama muda huu, lipia kisimbuzi chako mapema 28,000 ili uepukane na ule usumbufu wa kimtandao uweze kushuhudia mchezo huo. Muro, ulikuwa umeanza kutazama mchezo huu, tukitazama sasa Young Africans wametoka kushinda dhidi ya Pamba, lakini Simba na wametoka kushinda katika mchezo dhidi ya Coastal Union wakipata wote kutoka kushinda magoli 3-0.
Naam. Naam. Coast. Yes. Yeah. Naam.
Hii inaleta sasa picha gani kuelekea katika mchezo wenyewe, kuzingatia kwamba Young Africans wanaona Simba anatukaribia, lakini Simba nao wanaona kwamba kumbe inawezekana kufika sehemu fulani
Kabisa. Simba alivyoshinda dhidi ya Coastal, mechi hii inaonekana hapa, walifikisha pointi 54. Maana yake gap lao na Young Africans ikawa pointi 4 tu, kwa maana ya bado Simba, kumbuka, ana mchezo wa kiporo dhidi ya Dodoma Jiji.
dhidi ya Dodoma Jiji.
Maana yake tunazungumza kwa mazingira yaliyopo ni kwamba mchezo wa dabi unaweza ukatengeneza mazingira ya kupunguza hilo gap kama Simba Sports anapata matokeo ya ushindi. Lakini kwa Young Africans ni mchezo wa kuongeza zaidi wigo wa points kati yao na wapinzani wao katika msimamo, hasa ukizingatia hata kama wana mchezo mmoja mkononi, kwa Young Africans wanataka wakapitalize kwenye eneo la juu, kwa kumaanisha kwamba gap liendelee kuwa kubwa hata kama una mchezo wa kiporo, bado ile dhana ya shinda mechi zako, dhana ya kushinda mechi ambazo ziko katika uwezo wako ndicho kitu cha muhimu. Sasa kuelekea kwenye mchezo huu, kitu ambacho kinaletea utamu wa mchezo huu ni fomu ambayo timu hizi zimekuwa nazo. Umezungumza dhidi ya Pamba, Young Africans kashinda 3-0, lakini nyuma yake dhidi ya Mashujaa alitoka kushinda mabao 5. Unaongelea fomu yao ya kufunga mabao takriban 58 so far. Simba Sports unaongelea Mukwala ambaye amekuwa hapati nafasi ya kwanza mara kwa mara, lakini ametoka kufunga hat-trick, amemfikia Ateba.
Amefikisha mabao 8 mpaka sasa.
Inaweza ikawa pia ni kichwa kinauma, headache kwa mwalimu Fadlu kuona nani anaweza akaanza naye kwenye mchezo huo. Lakini end of the time tunaangalia vikosi ambavyo vimeimarika. Young Africans ambayo imepitia kwa makocha watatu so far msimu huu, Gamondi, Ramovic na kwa sasa Miloud Hamdi. Nini ambacho kimebadilika kwao?
Bado unaona vitu vingi ambavyo vilikuwepo kwa Gamondi, vilikuwepo kwa Ramovic, kwa Miloud pia unaviona.
Kwa Miloud Hamdi umemzungumzia hapo, kwa mpaka sasa bado hajacheza mchezo wa dabi akiwa kama kocha.
Yes.
Kuelekea katika mchezo huu kwake inaweza ikawa na pressure kwa namna moja ama nyingine.
Yes. Pressure ni kubwa, pressure ni kubwa sana kwa sababu hizi ni mechi ambazo mara nyingi zinampima mwalimu yuko katika daraja lipi, kwa sababu anakuwa anasukumwa na pressure ya mechi yenyewe bila kujalisha mahitaji ya mechi ni nini. Ni kukaa kwenye msimamo katika kusimenti nafasi yake kileleni. Mahitaji ya mechi ni kuhakikisha anasimenti pointi za kuelekea ubingwa.
Kwa kifupi sana, kabla tujaelekea katika story inayofuata, nilimuuliza Ally Kamwe kwamba mchezo huu yawezekana ukawa na taswira kubwa kuelekea katika ushindi wa kumpata bingwa msimu huu.
Naam. Naam.
Kwa kifupi sana Muro.
Una taswira zote kwa sababu hizo pointi tatu ndizo zinazokusukuma kupush kwenye pointi zingine ambazo bado hujaziwin. Kama hizi zinakuwa ni za umuhimu katika kukusanya kwenye kapu lako, bado unaendelea kutoa maamuzi ya nani anaweza kupigania ubingwa, kwa sababu hizo pointi tatu ni katika yale mahesabu ya zile points ambazo unatakiwa uzikusanye.
Nikushukuru sana Godlisten Muro kwa sasa, utarejea tena hapo baadaye.
Asante Akida. Asante sana.
Naam, huyu ni mchambuzi wetu Godlisten Muro, umetoka kumtazama hapo akizungumza kuhusiana na kile ambacho kitajiri katika dabi ya Kariakoo itakayopigwa Jumamosi na kuelekea katika mchezo huo. Katika vipindi vyetu mbalimbali tutazidi kuchambua kuelekea katika mchezo huo. Tukiangalia lingine kubwa ambalo tumekuandalia leo katika Mshike Mshike, Rais wa klabu ya Yanga Mhandisi Hersi Saidi amewaomba wadau mbalimbali kuweza kujitolea kuwasaidia watoto wanaokabiliwa na changamoto mbalimbali, na ameyazungumza hayo hii leo mara baada ya klabu ya Yanga na taasisi ya GSM kuingia mkataba na hospitali ya CCBRT na lengo likiwa ni kuweza kugharamia matibabu ya watoto 400.
Kuna haja ya sisi kama wadau kushiriki katika kuongeza thamani na kuwasaidia na kusupport eneo hili la afya ambayo ni eneo muhimu kuliko maeneo yote ya kitaasisi katika taifa letu. Miaka kadhaa iliyopita tulikuwa tuna mtu anaitwa Steven Gerrard. Steven Gerrard ni one of the best captain kwa klabu ya Liverpool katika historia yake. Nani anaamini kwamba Steven Gerrard alikuwa na tatizo kama hili alipokuwa mtoto? Niwaambie Watanzania wenzangu kwamba Steven Gerrard alikuwa ni mhanga wa hili tatizo. Na huwezi kuamini, baada ya kufanyiwa matibabu inasemekana ni one of the best player katika kupiga mashuti na wote mnafahamu alikuwa anafunga magoli nje ya 18. Lakini je, Steven Gerrard asingepata matibabu yale, tungempata huyu Steven Gerrard Captain Marvelous? Tusingempata. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, ugonjwa huu unatibika na anaweza kutibiwa pia ugonjwa huu, anaweza kuwa Steven Gerrard ajaye katika taifa hili.
Rais wa klabu ya Yanga Mhandisi Hersi Saidi akiwataka wanayanga lakini pia ambao sio wanayanga kuweza kujitolea basi ili kuweza kuwasaidia watoto hao. Tukitazama lingine, mwanachama mkongwe wa Yanga na mwandishi nguli ya vitabu nchini Mudhihiri Mudhihiri pamoja na mwenyekiti wa zamani wa Simba Hassan Dalali wametoa maoni yao kuelekea katika mechi ya dabi ya Kariakoo ligi kuu ya NBC utakaochezwa Jumamosi uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwakutanisha Simba na Yanga. Wabobevu hao wamesema mchezo wa soka ni mchezo ambao unaweza ukawa na lolote linaweza likatokea, lakini tukatazame kile ambacho wameweza kukizungumza na mwenzetu Hassan Hemedi Mvula.
Derby ni mji mkongwe sana nchini Uingereza ambao kuanzia karne ya 14, 15 na kuendelea ulikuwa unatumika ule mji kukusanya timu mbalimbali za michezo ya jadi kutoka nchini Uingereza kwa ajili ya kufanya bonanza lao. Lakini baadaye tulipokuwa tunaendelea, mambo yakabadilika, dabi ikawa inahusishwa na timu mbili pinzani ambazo zipo katika mji mmoja, na timu zenyewe ni za mpira wa miguu sasa, sio michezo mingine yoyote ile. Hii ndio tafsiri ya dabi kwa ufupi. Sasa ukija hapa kwetu Tanzania, timu pinzani kwa kweli ni Yanga na Simba. Na ingawa ligi ya Tanzania ilianza mwaka 1921, wakati huo Yanga na Simba zilikuwa bado hazijazaliwa. Hizi zimekuja kuzaliwa mwaka 35 na 36. Wakati huo tayari serikali ya Uingereza ilikuwa inatibu makovu ya vita kuu ya kwanza, lakini ilipofika mwaka 39 mpaka 45 ikaja vita kuu ya pili, ikabidi ile ligi haina maana tena. Kwa hivyo ukitafuta upinzani wa kweli wa Simba na Yanga umeanza katika ligi ya Tanzania bara ya mwaka 1965.
Dabi toka zamani, unajua hizi timu ni watani wa jadi, kwa sababu tulikuwa tunakaa karibu.
Wao wako Mafia, sisi tuko Mchikichi pale na Kongo. Unaona eh? Kwa hiyo ni jirani kabisa pale. Kwa hiyo tukitoka pale Karume wakati huo inaitwa Ilala, kama Yanga kashinda wasipita pale wanatutania. Na sisi tukisikia mwaka tukimfunga yeye tunazunguluka tunatokea kule Mafia tunawatania. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kama hivyo, kwamba dabi ilikuwa toka zamani, kwamba ilikuwa hata mji zamani ilikuwa mji umetulia kabisa yani. Hata kuku umuoni yani. Yaani mji kimya, unasema kuna msiba au kuna sikukuu, kuna nini. Yani watu wote mawazo yao yako kwenye nini? Kwenye mechi ya Simba na Yanga wakati ule.
Mashabiki wa Yanga na Simba jijini Dar es Salaam wameendelea na tambo kuelekea Machi 8 ambapo utachezwa mchezo wa dabi ya Kariakoo ukikutanisha Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Mwenzetu Idrisa Rajabu amezungumza na mashabiki hao.
Kubwa zaidi ni kuelekea katika Kariakoo derby Machi 8, na mimi nipo katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia ni Kariakoo, timu mbili hizi zinapotokea kwa maana ya Simba Sports Club lakini pia Young Africans. Na nyuma yangu nawaona ni mashabiki wa Simba Sports Club pamoja na Yanga, na tunaenda kuzungumza nao kama mashabiki wao wanauonaje mchezo huu wa dabi.
Mchezo utakuwa mzuri kwa sababu si ndo mabingwa wa nchi hii, tunaongoza ligi, na kwa sababu hawa ni watani wetu tutafanya tunavyojua sisi, lakini hawatoki tarehe 8, tutawapiga kama kawaida goli 5.
Kawaida Yanga majivuno kwao huwa ni mbele, lakini huwa hawataki kufuata kucheza mpira ambao ni fair play. Kwa kawaida rafu zao zinakuwa nyingi, lakini mpira wenyewe halisi hawawezi kucheza. Ile isipokuwa tu tunachoweza kuambia sisi kama Simba Sports Club, mabingwa watarajiwa wa shirikisho la soka barani Afrika, mabingwa watarajiwa wa shirikisho la soka barani Afrika, Yanga sisi hawatuwezi, na tunahakikisha siku hiyo nyuma mwiko tutawachapa kweli kweli, kiasi cha kwamba kama hawaamini basi wajue kwamba sisi ndio wao.
Sisi hiyo tarehe 8 bwana, sisi kama kawaida yetu sisi hatuna mambo mengi sisi. Sisi kama unavyotuona sisi sio kama wao wana maneno mengi afu hamna lolote uwanjani. Sisi taratibu mambo yetu sisi kimya kimya. Sisi tunataka tarehe 8 waje, yani waje kwa wingi. Ila wanavyojua kulingana na matokeo ya mechi iliyopita na ile na Azam, ila na wasiwasi jamaa watu kuja wengi.
Kwa swala la kuogopa hatuwezi. Na huyu jamaa kitu ambacho hakielewi atapasuka sana. Elie Mpanzu unamuona moto wake. Kibu Dennis Prosper unaangalia mwenyewe hali anavyofanya. I say, yani wamepigwa goli chache wanakula 4.
Naye Pacome Zouzoua, alafu pembeni yake na kulia kwake tena kuna Max pia Nzengeli. Ni hatari. Yaani wanashambulia kushuka na kupanda, ni hatari hao. Hawakabiki, hawazuiliki.
Wewe unamwambiaje mtani kuelekea Machi 8?
Yaani tarehe 8 namwambia kabisa mtani ajipange. Yaani lazima nitamfunga, yaani lazima nitamfunga si chini ya goli 3.
Kikawaida mechi ya Simba na Yanga of course huwa haina mwenyewe, lakini kutokana na depth ya kikosi tulicho nacho sisi, tactically, technically, physically, mentally tuko vizuri, na nina uhakika tarehe 8 mwezi huu wa 3 Yanga aweze akapata matokeo dhidi ya Simba Sports.
Ni mashabiki wa Simba Sports Club lakini pia Young Africans wakubwa zaidi wameongelea kuelekea katika mchezo wao wa Machi 8 pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Yote kwa yote, tukae tusubiri tuone nani ataibuka mshindi siku ya Machi 8.
Burudani kali, usikose kulipia kisimbuzi chako basi ili uweze kushuhudia kile ambacho kitajiri Jumamosi katika dabi ya Kariakoo. Tumgeukie sasa mwenyekiti wa chama cha soka Dar es Salaam DRFA Lameck Nyambaya ambaye amezitakia kila laheri Yanga na Simba kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo utakaopigwa Jumamosi Machi 8, akiamini kwamba timu iliyofanya maandalizi mazuri ndio itakayoibuka na ushindi katika mchezo huo.
Ni mechi ambayo imeteka na usia wa washabiki wengi Dar es Salaam na Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kama DRFA kwanza tuwatakie maandalizi mema kuelekea katika hii mechi ya dabi, mechi ambayo itapigwa tarehe 8 mwezi wa 3. Ni mechi ambayo nategemea itakuwa na matokeo mazuri kwa pande zote mbili, na naamini timu ambayo itajiandaa vizuri ndio itaenda kushinda mechi hii, na sisi kama DRFA tuwatakie maandalizi mema kwa ajili ya hii mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3. Tuseme tu kwa wakazi wa Dar es Salaam wajitokeze kwa wingi tarehe 8, mechi inapigwa muda wa jioni, na huu unajua mwezi wa Ramadhani, kwa naamini baada ya kupata futari yako ujisogeze pale, na viingilio ni vya kawaida katika mechi hii ambayo Yanga na Simba wanaenda kucheza. Kwa wakazi wa Dar es Salaam wajitokeze kwa wingi Nadhani ulinzi upo wa kutosha na utaratibu wa nchi na TFF, maandalizi yamefanyika mpaka stage hii, hamna chochote kile ambacho kimeripotiwa kibaya kuelekea hii mechi, ila sisi kama wakazi wa Dar es Salaam, viongozi, tunaomba tuje kwa wingi, washabiki waje kwa wingi na tusupport hizi timu, maana timu inapocheza uwanjani lazima tupate burudani kutoka kwa washabiki. Kwa na kisha washabiki waje, wapenzi waje, watu wanaotoka mkoani waje, sisi tupo tayari kuwapokea. Sisi kama DRFA tunajivunia mambo mengi, lakini hasa kuwa na timu hizi mbili ambazo ni kubwa sasa hivi kwa Tanzania, kwa Afrika, timu ambazo dabi ambao kila sehemu ukienda, ukitoka nje ya Afrika, ukienda Afrika wanaongelea habari za Simba na Yanga. Na sasa hivi nilikuwa na watu wengi wananiuliza jinsi gani ya kufika uwanjani kwenye hii mechi. Kuna wengine zingine nimepata simu kutoka nje ya nchi wanaomba kuja kuangalia hii mechi, wanatafuta tiketi na tumapo taratibu za kukata tiketi, na sisi kama DRFA kwa taratibu ambao tumefanya ili hao wageni wanaotoka nje wanapokuja kuangalia hii mechi waweze kuingia uwanjani bila kuwa na matatizo yote na kushuhudia mechi nzuri ambayo itaenda kuonyeshwa hii tarehe 8 kwa timu zote mbili ambazo zinatoka ndani ya Dar es Salaam.
Mwenyekiti wa DRFA Lameck Nyambaya huyo akizungumzia dabi ya Kariakoo. Tukiendelea kuitazama dabi hiyo, na sasa tukatazame kile ambacho kimezungumzwa na mashabiki wa Yanga kuelekea katika mchezo huo kama walivyozungumza na mwenzangu Hassan Hemedi Mvula.
Yaani mimi nimezoea kumfumua yule, kwa hiyo nakwenda kuendeleza pale nilipoishia. Na mama anasema mitano tena, kwa hiyo na mimi nasema mitano tena, nakwenda kumpiga mara ya tano, mara nne tayari, nakwenda kumpiga mara ya tano, na hamna kunizuia. Na squad mzuri kweli kweli, na squad bora kweli kweli. Kwa hiyo wacha nitambe kama mwana Yanga.
Mimi kwa upande wangu mechi ya Jumamosi ninavyoitizama kwa upande wangu sio siri, tukiacha makando makando ya soka la Tanzania kwamba huyu tumbebe kwa vile fulani, huyu tumbebe kwa vile fulani, tuweke Usimba na Uyanga pembeni, tuje tuzungumze mpira. Hawana nafasi yoyote Simba kutufunga sisi. Hawana nafasi yoyote Simba kutufunga sisi.
Wameumia na mwaka huu na kuhakikishia kabisa tunavunja timu ya Simba na mashabiki wanakuja kuhamia kwetu Yanga.
Ni mashabiki hao wakizungumza kuelekea katika dabi hiyo itakayopigwa Jumamosi. Kabla ya kupata mapumziko, ni kufahamishe yale ambayo utayafahamu tutakaporejea hapa. Michuano ya Samia Women Super Cup kuanza kutimua vumbi kesho, dimba la Sheikh Amri Abeid Arusha.
Maajabu! Haya ni maajabu! Maajabu! Haya ni maajabu!
Ni mshike mshike, bado upo nami Akida Kilango. Mafunzo ya VAR kwa waamuzi wa Tanzania yamefunguliwa leo uwanja wa Benjamin Mkapa chini ya mkufunzi kutoka shirikisho la soka kimataifa FIFA Tamir Dori, ambapo waamuzi 20 wanashiriki katika kozi hiyo. Kozi hiyo maalum itamalizika Machi 7 kwa awamu ya kwanza, na ofisa habari na mawasiliano wa shirikisho la mpira wa miguu TFF Clifford Ndimbo ameeleza namna yanavyokwenda katika siku hii ya kwanza.
Kozi ya uamuzi ya VAR au VAR imeanza rasmi leo tarehe 3 na itatamatika tarehe 7 ya mwezi huu wa Machi. Waamuzi 20 wanahudhuria kozi hii ambako ni waamuzi wa katikati pamoja na waamuzi wa pembeni. Na kama ambavyo inavyofahamika kwamba kozi hii ni moja kati ya maeneo maalum ambayo inatakiwa kabla ya kuanza programu yoyote ya kuanza kwa matumizi ya VAR, manake ni lazima upite kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ndio sasa kwetu kama nchi tunapita hapo kutoa mafunzo hayo kwa waamuzi hao ambao hili ni kundi la kwanza ambalo limeanza, si kwamba ndio tumemaliza, manake ni kwamba tumeanza na waamuzi hao. Zitaendelea kozi kama hizo kwa sababu manake utakapokuwa umeanza matumizi ya VAR manake ni lazima pia uwe na waamuzi wengi ambao wanaweza kutumia hivyo vifaa ambavyo kwa sasa duniani manake ni moja kati ya vifaa ambavyo vinatumika kuweza kuwasaidia waamuzi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kozi kama hizi zitaendelea kwa mujibu wa maelekezo kama ambavyo inatakiwa kuwa. Na kozi hii iko chini ya mkufunzi kutoka FIFA ambaye anatokea pale Misri, ambaye tayari anaendelea na darasa hilo.
Clifford Ndimbo huyo ofisa habari na kutoka TFF. Tabora United imefanikiwa kutinga hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la CRDB Bank baada ya kuondoa maafande wa Transit Camp kwa mikwaju ya penalti 4-2. George Mbara amekuwa shuhuda wetu katika mchezo huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Nyuki wa Tabora ambao wamehamia uwanja wa Jamhuri Dodoma kwa muda kufuatia dimba lao la nyumbani la Ali Hassan Mwinyi kufungiwa, walilazimika kumaliza dakika 90 kwa kutoshana nguvu na Transit Camp kwa kufungana bao 1-1. Tabora ndio walikuwa wa kwanza kuandika bao dakika 33 ya mchezo kwa mkwaju wa penalti kupitia Shedrack Asiegbu, kabla Transit Camp kucharuka na kusawazisha dakika 64 kupitia kwa kiungo Shaban Ramadhani maarufu kama Oscar. Na baada ya mchezo kumalizika bila mbabe, ndipo mikwaju ya penalti ikatumika kuamua Tabora kusonga mbele. Tumezungumza na walimu wa timu zote mbili, Salim Mbonde, kocha msaidizi wa Tabora United, akisema baada ya mchezo wanajipanga kwa hatua ya 16 bora wakitambua ugumu wake, huku kocha mkuu wa Transit Camp Ramadhani Ahmada akisema yaliyopita si ndwele, sasa nguvu zote wanazielekeza kwenye ligi ya Championship, kwani hali yao huko nayo sio nzuri.
Nasema mchezo ulikuwa mgumu kidogo, so rahisi, na timu yote cha timu ambayo iko juu inakuwa na kamia sana. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu kidogo, so sana. Sema ushindi huu unaozungumzia vizuri, tulikuwa tumeingia 16 bora, tunaenda kujipanga kwa ajili ya 16 bora. 16 bora ni ngumu sana, sana kuliko ambayo hatua ile sasa 62 bora. Kwa hiyo washabiki wa Tabora, wana Tabora na sisi benchi la ufundi tunaenda kujipanga jinsi gani ya kufanya ili tuingie robo finali.
Sisi tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Yeye ndio mweza wa yote. Tumepambana kadri ya uwezo wetu, tumepoteza nafasi za wazi za kumalizia. Tulikuwa game tunawini, ila ndo matokeo yashatokea, huwezi kufanya kitu. Hapo tulipofikia ndo kiasi chetu. Kwa hiyo nawapongeza wachezaji wangu, wamepambana vizuri. Tumepoteza, lakini all in all mpira ndio ulivyo. Kwa hiyo tunaenda kujipanga upya na ligi, tufanye vizuri zaidi kwenye ligi. Tuko kwenye nafasi mbaya kwenye ligi, kwa hiyo tunaenda kujipanga kwenye ligi ili timu ipate mafanikio.
George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Kufuatia kufungiwa kwa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ambao unatumiwa na Tabora United kama uwanja wa nyumbani katika michezo ya ligi kuu ya NBC na ile ya kombe la shirikisho la CRDB, uongozi wa klabu hiyo umewataka mashabiki kuwa na subira wakati huu ambao uwanja huo unafanyiwa marekebisho. Juma Kapipi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Msemaji wa Tabora United Christina Mwagara amesema kufungiwa kwa uwanja huo ni hasara kubwa kwa timu na mashabiki wake kwa ujumla.
Kwa hili imekuwa ni pigo sana kwa wanatabora, kwa mashabiki zetu wa Tanzania wote pia ambao wako ni majirani na hapa Tabora, kwa maana tukizungumzia Ali Hassan Mwinyi, watu wa karibu ambao huwa tunawapata katika michezo yetu ni Katavi, Kigoma, Singida, Dodoma, lakini pia pamoja na Mwanza. Kwa hiyo imekuwa ni pigo kwetu sisi kwa sababu kwanza tunapoteza mapato, lakini pia kingine tunawakosesha burudani mashabiki zetu ambao siku zote wamekuwa wakitunga mkono.
Kwa mazingira hayo, takriban mechi mbili hazitochezewa kwenye uwanja huo. Mchezo wake dhidi ya Transit Camp wa kombe la shirikisho la CRDB na ule wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara dhidi ya JKT. Hivyo Tabora United inawaomba radhi mashabiki wake.
Kubwa tuwe wavumilivu kwa sababu tunajua namna gani ambavyo mashabiki zetu wanaipenda timu, na ndio maana unaweza ukakuta hata mechi za saa 8 mashabiki wanakuja uwanjani. Kwa hiyo muhimu kwa wakati huu ambao tumepata hii changamoto, tuwe wavumilivu na tuendelee kushirikiana zaidi ili tuhakikishe kabisa kwamba mechi ambazo zimebakia tunakwenda kucheza katika uwanja wetu huu wa Ali Hassan Mwinyi, kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana. Tuna muda takribani kama wiki 3 hivi mara baada ya kumalizika kwa mechi yetu dhidi ya JKT Tanzania. Kwa hiyo naamini mechi hizo mbili zilizobakia, mechi ya Yanga pamoja na KMC, lazima tutacheza hapa katika uwanja wetu wa nyumbani kwa maana Ali Hassan Mwinyi.
Maboresho ya uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi yanaendelea, hususan eneo la pitch. Je, kwa sasa uwanja umefikia hatua gani?
Kwa sasa unaweza ukaona kijani kile kimeanza kuonekana, na hii ni baada ya jitihada ambazo tunaendelea kuzifanya. Kama ambavyo nimezungumza, tunashirikiana kwa ukaribu mkubwa sisi klabu pamoja na serikali ya mkoa wa Tabora, lakini pia na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora, kwa sababu ndio wamiliki wa huu uwanja. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana vizuri, na ndio maana unaona kwamba ni kwa namna gani ambavyo nyasi zimeanza kuimarika tofauti na siku ya Ijumaa ambao tulikuwa tumecheza mechi. Kwa hiyo tutaendelea kuzitumia mapumziko haya ili kufanya maboresho makubwa zaidi ili uwanja wetu uweze kurudi katika ramani ya kutumika kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, kwa maana tutakuwa tumebakiza michezo miwili.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Na baada ya kuitazama taarifa hiyo, kikosi cha Singida Black Stars kinatarajia kuanza safari kesho kuifuata Namungo FC mkoani Lindi, ikiwa ni kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaopigwa dimba la Majaliwa Machi 6 Mwaka huu. Kuelekea katika mchezo huo, ofisa habari wa timu hiyo Hussein Masanza ameelezea maandalizi ya safari hiyo, huku kocha David Ouma akielezea umuhimu wa kuvuna alama tatu katika mchezo huo.
Tiba iliyoko mbele yetu Singida Black Stars, tunajiandaa kuelekea kule Ruangwa kwa ajili ya mchezo wetu wa ligi kuu NBC dhidi ya Namungo FC, mchezo ambao utachezwa tarehe 6, na hivi ninavyozungumza maandalizi yote ya kujiandaa na safari yameshakamilika na tutaelekea huko. Sasa taarifa ni kwamba timu yetu itaanza safari yake kesho tarehe 4 mapema kuelekea katika ardhi ya ugenini kwa ajili ya mchezo huo kule Ruangwa, na tutaondoka na jumla ya wachezaji 27 pamoja na benchi la ufundi na baadhi ya viongozi ambao wataambatana na timu. Yote haya ni kuhakikisha kwamba tunaenda kutafuta ushindi katika uwanja wa Majaliwa kule Ruangwa, na tumekuwa na bahati nzuri sana, kila tunapocheza katika uwanja wa Ruangwa tunakuwa tunapata matokeo mazuri, na inshallah tunaamini pia safari hii tutaenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Namungo. Tunafahamu Namungo ni timu nzuri, ni timu ambayo imesajili wachezaji wazuri na mipango mizuri na mwalimu mzuri. Lakini na Singida Black Stars safari hii pia tuna jambo letu, tunajiandaa kikamilifu kuhakikisha kwamba tunapata tiketi ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. So ni mechi nyingine nzuri kwetu, na tunawaambia tu mashabiki wa Singida Black Stars ambao wanapatikana Ruangwa kwamba tunakuja na wajiandae kuipokea timu yao na kuisapoti ili tuweze kupata ushindi na kufurahi kwa pamoja inshallah.
Matamanio yangu kama tunaweza shinda mechi zote sawa, kwa sababu mimi kama kocha wakati wote katika mazoezi na preparation yangu katika mawazo yangu ni kushinda mechi. Kaa ukijua tuko katika top level. Ukiangalia ligi ya Tanzania iko namba 4 katika Afrika. So inamaanisha nini? Mazoezi yangu ni mechi na mechi ni mazoezi yangu. So dhamira yangu ni mimi ni ama winner, na always club zote nishaipata haijaikosa kushinda jambo. Either tupate ile CAF ticket ama tushinde CRDB Cup. Hizo ndo tabia zangu kama kocha, na ndazidi kufanya yale kwa sababu naamini kuwa management wameniletea wachezaji bora zaidi kufika azimio ya klabu yetu. Kwa hivyo sina tashwishi na personnel ambayo niko nao. Ni sisi wenyewe ambao nilisema kufanyia timu kisaikolojia, kimental attribute, kujua kwamba unashinda ligi katika kipindi cha pili. Na vile vile malengo yetu tutayafikia saizi katika second leg.
Tuwageukie sasa Pamba Jiji. Uongozi wa Pamba Jiji umewataka mashabiki na wapenzi wa timu hiyo kusahau yale yaliyotokea katika mchezo wao uliopita wa ligi kuu ya NBC walipopoteza mbele ya Yanga, na sasa waelekeze nguvu zao katika mchezo unaofuata dhidi ya Kagera Sugar utakaochezwa Machi 7 mwaka huu katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Hayo yameelezwa na msemaji wa timu hiyo Moses William akizungumza na mwenzetu Innocent Alois kutoka Mwanza.
Tunakubali tulipoteza mchezo uliopita dhidi ya Young Africans kwa magoli 3-0. Niwaambie mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, kwa sasa sisi hatuna tena mawazo na jambo lolote kuhusiana na mchezo dhidi ya Yanga. Ile ni mechi ambayo imeshakwisha, imeshapita. Yale ambayo tumeyachukua kama funzo yatatusaidia kwenye michezo ambayo inafuata. Benchi la ufundi kwenye eneo lao pia kuna kitu ambacho walikinoti, watakuwa wamekichukua, kitaendelea kuwasaidia. Kwa sasa mawazo na akili yako kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Kagera Sugar. Niwaombe mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji kuiunga mkono timu sasa na kusahau yale ambayo yamepita, hasa ya mchezo ambao uliweza kumalizika. Rai yangu ni moja tu kwamba ule mshikamano ambao tuliuonesha kwenye mchezo uliopita dhidi ya Yanga tuoneshe pia kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Kagera Sugar. Ni mechi ngumu, mechi muhimu kweli kweli. Wenzetu hawako kwenye nafasi nzuri, lakini pia sisi hatujawa kwenye nafasi ya kusema sasa we are too comfortable kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo kila mmoja anaitaka ile mechi ya tarehe 7. Kwa hiyo ndio maana unaona tayari maandalizi yamekwisha kuanza kuanzia jana kuelekea mkoani Bukoba kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri na kuirejesha ile heshima ambayo haijaonekana kwenye michezo mitatu ambayo imepita. Safari ya kuelekea Bukoba itakuwa tarehe 5. Tunakwenda pale tarehe 6 tutafanya mazoezi ya mwisho kwa maana light training pale, alafu tarehe 7 tunakwenda kuumana dhidi ya wenzetu. Tujitokeze kwa wengi, twende tukatimize malengo yetu pale mkoani Bukoba.
Kikosi cha Ken Gold kimeendelea na maandalizi kuelekea katika mechi yao ijayo ya ligi kuu ya NBC watakapokipiga dhidi ya Mashujaa. Huko kuelekea mchezo huo, kocha msaidizi wa timu hiyo Omar Kapilima akisema michezo iliyosalia wataendelea kupambana ili kushinda na waweze kufikia lengo lao la kubaki katika ligi kuu ya NBC.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, kama unavyoona tuna training, tuko salama. So nafikiri kwamba tunaamini timu hiyo tunaocheza nao Mashujaa watakuja hapa kwa sababu wameshapoteza michezo miwili kama ulivyosema kwamba na sisi tumepata matokeo kwenye michezo ya ugenini. Nafikiri watakuja hapa wamejipanga, sisi tumejipanga vizuri kuweza kupata matokeo kwenye mchezo unaokuja na unaofuatia zaidi. Kikubwa kwamba wategemee namna ambavyo tunacheza mechi zetu sasa hivi, kwa sababu kama utaona mechi iliyopita hapa tuweza kutoka draw na KMC, lakini tukatoka draw tena ugenini dhidi ya JKT, na nafikiri unaona kama kiwango kilichokuwepo, wategemee kiwango kikubwa sana kuona kwamba kwenye mchezo unaokuja dhidi ya Mashujaa. Sisi michezo yote ni finali kwetu, kwa sababu hii timu ibaki lazima tushinde michezo yote hasa hapa nyumbani. Kwa hivyo naamini tunajipanga katika kila mchezo kupata matokeo kwenye kila mchezo ambao unakuja mbele yetu.
Omar Kapilima huyo kocha msaidizi wa Ken Gold. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea yako mengi ya kuyafahamu ikiwemo lile ambalo linaanza kesho pale Arusha katika michuano ile ya Samia Women Cup. Asante kwa kuendelea kutazama Mshikemshike, bado upo nami Akida Kilango. Kuelekea katika dabi ya Kariakoo itakayopigwa Machi 8 dimba la Benjamin Mkapa, mwenzetu Jamal Abasi Dodi amekuwa akizunguka sehemu mbalimbali kuweza kuzungumza na mashabiki na watu mbalimbali kuelekea katika mchezo huo, na hii ni ripoti ambayo ametuandalia kwa siku ya leo.
Huyu mke huyu mke na bana, mambo vipi bwana?
Tuna ugeni hapa.
Ah, vipi Dodi?
Inakuwaje?
Safi kwema?
Kama kawaida.
Fresh. Sisi tulikuwa tunataka tutoke bwana.
Kwa hiyo manake jezi akinunua huyu na wewe
Lazima tuwe nazo hizi.
lazima sasa nataka kujua kitu kimoja.
Yeah.
Wewe ukinunua ya Yanga unanunua ya Simba, na wewe ukinunua ya Yanga unanunua ya Simba, au kila mtu anajinunulia yake?
Yaani kwa ufupi hii jezi nanunua mimi.
Au wewe majukumu yale ya mume unayafanya? Roho inakuuma kishenzi.
Awala kununua jezi ya Simba. Anazo jezi ya Simba ndani huko karibia 20. Zote nanunua mimi.
Njoo. Mpira sio uadui. Mshabiki wa Yanga ndiye ananunua jezi za Simba.
Ndio.
Mechi ya Simba na Yanga
Ndio.
mpirani mnaendaje? Yaani swali moja huku, swali moja huku. Mpirani mnaendaje kwa kutoka nyumbani?
Nyumbani tukitoka kwanza huwa tunapika kabisa. Kama siku ya Simba na Yanga tunapika chakula cha mchana mpaka usiku. Kwa sababu tunapika hivyo kwa sababu lolote linalotokea kule uwanjani basi tukirudi hakuna mtu kumgasi mwenzie. Kwa sababu kwa mfano labda Simba anafungwa, mimi nikimwambia huyu pika ataona kama namnyanyasa. Umeona? Kwa hiyo namwambia pika kabisa, tunapika hapo pilau letu sisi, tunakula hilo hilo mchana na usiku tunakuja kula hilo hilo. Kwa hiyo mtu asipokula yeye shauri yake. Ila kupakua anaenda kupakua mtu, hiyo mimi sipakuliwi tena, napakua mwenyewe. Ila kuondoka tunaondoka hapa, tunaita bajaji na kuja hadi hapa, tunapakia kwenye bajaji yetu, tunaondoka zetu mpaka Benjamin Mkapa.
Sawa?
Tunapofika pale Benjamin Mkapa tunaingia pale katika lango kubwa lile.
Katika lango kuu. Hapo ndo patamu mnapataka ninyi hapo.
Ehe. Tunaingia pale tunakata tiketi yetu, tiketi zetu tunazikata zingine au tunakata kwenye simu. Tukifika pale sasa ndo tunaingia, tunaachana sasa pale.
Mnaachana pale kwenye geti kubwa.
Ehe. Geti kubwa, kwa sababu sisi huaga tunaendaga mara nyingine huaga tunaendaga na mtoto wetu. Sasa pale tukishafika pale kwa mtoto wetu tunamwambia unataka kwenda na mama yako huku ama unataka kwenda na baba yako huku.
Mtoto anakimbiliaga wapi?
Mtoto wetu sisi wa labda nikuoneshe hali halisi, mtoto wetu sisi tumemshonea nguo hii. Umeona?
Okay, achague mwenyewe.
Huku Simba huku Yanga.
Lakini wote ugonjwa wa moyo wao
Atafuata upande mama yake au baba yake. Kwa hiyo tunapofika pale anachagua. Mara nyingi mimi anapenda kuja na mimi kwa sababu mimi nampa vitu vidogo vidogo mule uwanjani, namnunulia ice cream, namnunulia chips, namnunulia nini. Kwa hiyo anasema mimi naenda kwa baba.
kwa ajili ya chipsi.
Kwa hiyo yule mtoto ananifuata mimi, tunaingia uwanjani, mama mtu tunamwacha kule na kina kisugu wake.
Sawa. Uwanjani mkiingia mnatengana.
Ndio tunatengana.
Kila mtu aenda kwake, si ndio hivyo? Nataka kujua sababu ya kutengana ni nini? Yaani kwa nini wewe unaenda huku na yule anaenda kule?
Huyu anaenda huku Yanga, mimi naenda Simba kwa sababu yeye ni Yanga, mimi ni Simba. Nikienda kukaa kwa Yanga naweza Yanga nikamfunga nikajikuta na vibe, nikashangilia, nikaamsha mengine. Kwa hiyo ndio maana mimi naenda kwangu na yeye anaenda kwake. Yeye kule afurahi na mimi nifurahi.
Kuna kitu bwana amezungumza, mnapika mapema kwa sababu likitokea la kutokea, akikwambia upike ni kama vile anakutocha. Ndo sababu Ya kupikwa mapema. Yuko sahihi?
Kwa kweli yupo sahihi, sababu yani kishafika kwanza naamka mapema. Nikishajua dabi naamka zangu mapema, naandaa vitu vyangu mapema, napika. Yani mida kama hii inakuwa nishamaliza kila kitu. Nishapeki vyakula viko kwenye hotspot, tunajiandaa safari taifa. Mimi nikifungwa, tukifika nyumbani mahotpot yako hapo, yeye atajipakulia chakula atakula, mimi nitabaki na maumivu.
Naam, ni mwenzetu Jamala basi Dodi akizungumza na mashabiki hao, na kila siku basi tutakuwa ukiendelea kupata kile ambacho kinaendelea kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo usipange kukosa. Tukitazama mengine katika mshike mshike, mashindano ya Samia Women Super Cup 2025 yatazikutanisha timu za soka za wanawake Yanga Princess, Simba Queens, JKT Queens na Fountain Gate Princess yanatarajiwa kuanza kesho jijini Arusha. Mashindano hayo ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo kilele chake ni Machi 8 mwaka huu. Mtanange wa kwanza kesho utakuwa ni kati ya Yanga Princess watakao kipiga dhidi ya Fountain Gate. Kuelekea katika mchezo huo, mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda na meneja wa mashindano wa shirikisho la soka la TFF Baraka Kizuguto pamoja na wawakilishi wa klabu shiriki wamezungumzia juu ya kile wanachokitazamia.
Michezo inajenga umoja, michezo inatangaza amani na michezo inawafanya taifa tunakuwa kitu kimoja. Ndio maana baadhi ya nchi zingine ukiona viwango vya mipira vinafanya vizuri, unaona kuna amani inatawala kwenye hiyo nchi. Siku mchezo ukishuka, watu wanaanza kuvutana mashati. Lakini kwa Tanzania imekuwa ni tofauti, maana michezo imeendelea kufanya vizuri. Na sisi tunatamani michezo hii ya mipira ya wanawake makao makuu yake iwe Arusha. Na tumeshaanza vikao, na bahati nzuri TFF ndio wenye hili wazo. Walivyokuja kuniambia ofisini, Mheshimiwa Rais Karia akaniambia, mkuu, mimi naona unavyopenda michezo, hebu tufanye hii ya wanawake. Na hii ya wanawake tukinyanyulia kwenye mkoa wako Arusha itakuwa nzuri. Kwa hiyo tunajipanga ili kuhakikisha kwamba wazo hilo linatimia. Yawezekana kuna siku mtarudi kwa ajili ya kombe kubwa zito kama ambavyo inafanyika kwa wanaume, lakini kwa wanawake, na itaanza kuchezwa kwa kila mkoa na kila mkoa utakuwa na timu yake itakao kuja kufanya fainali katika mkoa wetu wa Arusha. Tunataka Arusha kama ilivyo ndoto ya Daktari Samia iwe ni habu ya sport tourism, iwe ni mkoa ambao ni kituo na kitovu cha michezo, na moja ya michezo ambayo tutaanza nayo kwa nguvu kubwa ni mipira ya wanawake.
Vigezo vilivyotumiwa na TFF tumesema cha kwanza tulichukua timu tatu ambazo zipo kwenye msimamo wa juu ambayo ni Simba, JKT pamoja na Yanga Princess. Nafasi ya nne ilikuwa ni timu mwenyeji kutoka ligi kuu. Bahati mbaya kwa sasa mkoa wa Arusha haukuwa na timu mwenyeji. Kwa hiyo timu ya karibu mkoa wa jirani ikawa ni Fountain Gate. Kwa hiyo ndio ilipata nafasi. Lakini asili ya Fountain Gate ilikuwa ni timu ya Arusha ikiitwa Tanzanite Queens miaka ya nyuma. Kwa hiyo wakawa na vinasaba vyote vya kushiriki mashindano haya. Kwa hiyo ndugu waandishi, nataka tuliweke wazi hilo pia muweze kuelewa kwa nini timu hizi nne zimepata nafasi ya kushiriki.
Kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, nikutakie na usiku mwema. Kadozo pia alikuwepo hapa.